Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sasa namwita Mheshimiwa Kilumbe Ng'enda, ajiandae Mheshimiwa King, ajiandae Mheshimiwa Sillo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na heshima ya kuwa mchangiaji wa kwanza katika bajeti hii ya Wizara ya Fedha. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kutupa uhai na afya ili kuendelea kuitumikia nchi yetu kupitia bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijaanza mchango wangu, nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, waziri mwenye dhamana na viongozi wote wanaomsaidia rais katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu leo tunaposimama hapa kuzungumza na kutathmini kazi ya Wizara ya Fedha, tunayo furaha kwamba miradi ya maendeleo inatekelezwa kwa sababu wizara hii imesimama imara, lakini watumishi wa umma wanalipwa mishahara na stahiki zao kwa sababu wizara hii imesimama imara. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, mimi nataka kuanzia kwenye hali ya fedha, hali ya fedha nchini. Na hili kwa sababu sintapata nafasi ya kuchangia kwenye bajeti kuu, nimeamua hivyo, sintachangia kwenye bajeti kuu. Kwa hiyo mchoko wangu wote unaohusu Wizara ya Fedha nataka niumalizie hapa hapa. La kwanza ni swala la hali ya fedha. Taarifa inaonyesha kwamba katika mzunguko wa fedha mpaka Desemba 22, mzunguko wa fedha ulio rasmi katika nchi yetu, pesa zinazopita kwenye mabenki na zinazopita kwenye mobile wallet, yani hizi M-Pesa, Tigo Pesa na nini, ni kiasi cha shilingi 30 kati ya shilingi 100. Katika kila shilingi 100 ni shilingi 30 tu ndio inayoonekana kwenye mabenki na kwenye hizi mobile wallet. Shilingi 70 nzima iko mikononi mwa watu, haijulikani iko wapi. Nyingine inaweza ikawa iko nje, nyingine imefichwa. Waziri wa Fedha, unalifahamu hili vizuri. Nilitaka kujua wewe na wizara yako mmejipangaje? Hawa watu hawakuacha pesa majumbani kwa sababu, hawakuwa nani bila sababu, wana sababu. Sababu ya kwanza ni hii sheria yenu hii ambayo ya anti-money laundering. Mtu akipeleka pesa milioni 10 tu, vyombo vyote vimemtolea macho. Wameamua ya nini? Wanaweka nyumbani, wanatulia, wanakuwa salama kuliko kufatwa fatwa. Namna gani utaharmonize hii hali ili watu waweze kuleta pesa kwenye mabenki? Jingine ni tozo za transaction na tozo za kikodi zilizoko kwenye mabenki. Mtu anaona ya nini? Wacha niweke pesa zangu ndani. Wafanyabiashara wameweka pesa zao ndani. Kati ya kila shilingi 100 ni shilingi 30 tu ndio inayoonekana kwenye vyombo vya fedha. Zote nyingine hizi ziko huko. Lakini si hilo tu. Kingine wanataka kuelimishwa tu. Kuna ignorance katika masuala ya fedha. Wapo watu kwenye minada ya mifugo wanataka wapate pesa cash. Wapo watu kwenye migodi, hasa wachimbaji wadogo, wanataka wapate pesa cash. Kwa hiyo pesa inatembea huko mikononi. Wapo watu katika kuuza mazao wanataka waone pesa cash. Tutafanya nini? Tutawahamasisha namna gani watu? Maana yake hali hii sio nzuri. Benki zetu nyingi sasa zimepoteza liquidity. Hali ya liquidity kwenye mabenki imekuwa ni mbaya kiasi ambacho sasa mabenki mengi yanashindwa kukopesha. Ukienda kwenye mabenki wanakuzungusha miezi miwili, miezi mitatu, wanashindwa kukopesha. Liquidity hakuna. Pesa iko majumbani kwa watu. Baadhi ya nchi ukifika ukianza kushuka kwenye asilimia kama hii, kadiri unavyokwenda ndio unaitisha sasa pesa zote zirudi benki kuu, ubadili pesa, kwa sababu watu wanaficha pesa. Na hili nataka niseme, Ni lazima sisi kama nchi kupitia wizara yetu ya fedha tufike mahala tukae na wafanyabiashara wakubwa na wakati, kuwahamasisha, kuwaeleza sasa nchi ni salama, hakuna matishio ya fedha zao, ili waweze kuruhusu pesa zirudi benki. Hali sio nzuri. Lakini unapokuwa na shilingi 30 kati ya 100 ndio zinazozunguka, hata kodi za serikali unakusanya kwenye shilingi hizi 30. Kwa hiyo na serikali nayo inapoteza. Lazima utueleze tunafanyaje kutoka hapo. Jambo lingine linahusu sera za kikodi. Hili ni letu sote. Sera za kikodi zimechangia sana kuua biashara. Leo hii mmekwenda na mpaka na waziri mkuu kutatua matatizo Kariakoo. Kariakoo imekufa kwa sera za kifedha ambazo sisi wote tunahusika. Sitaki kuwatupia lawama nyinyi peke yenu. Tumeweka sera nyingine za kulinda viwanda, viwanda ambavyo havipo, na viwanda vingine tulivyoamua kuvilinda wala vyenyewe havijilindi, vinachukua raw material 90% kutoka nje, zinasema oh, hii zinaingia kwenye mnyororo wa thamani, kumbe wanachukua majora kutoka nje wanakuja kuprinti hapa. Kwa hiyo ninachotaka kusema, sera za kikodi zimechangia sana. Leo vitenge, biashara ya vitenge ilikuwa nchi zote za jirani yetu wanakuja kuchukua vitenge Tanzania. Sasa vitenge tunakwenda kuchukua Malawi, tunakwenda kuchukua Zambia, kwa sababu kontena la futi 40 hapa nchini kodi yake ni milioni 378, lakini Zambia ni milioni 30, Kenya ni milioni 35. Hivi unafikiri ukishafika mahala ukawa na sera za kikodi za namna hiyo, unachotaka ni nini? Kinachotokea ni kwamba unavutia biashara kwa wenzio, unaua biashara ndani. Ndiyo yale yanayotokea pale Kariakoo. Tunataka kwenda kuwakamua watu wachache wanaoingiza kidogo, inashindikana. Kwa hiyo lazima niseme kwamba kwa sababu sitachangia kwenye bajeti kuu, nataka nilieleze hili kwamba sera zetu za kikodi ni lazima tuzitazame ili zituwezeshe kufika mahala kufanya sekta hii binafsi ambayo inaajiri watu wengi iweze kwenda. Jambo jingine ambalo nataka nilieleze ni swala la maamuzi tunayoyafanya hapa bungeni, ikiwa ni pamoja na kupitisha bajeti. Mheshimiwa Waziri, wewe unakumbuka bajeti iliyopita tulipokaa hapa umetangaza kushusha kodi inayoitwa hoteli levy inayotozwa na halmashauri zetu kwa kila mpangaji anayelala kwenye guest house. Ukatoa kwenye 10% kuleta kwenye 5%. Lakini nataka nikwambie zipo halmashauri nyingi mpaka sasa zinaendelea kutoza 10% na watu wanalalamika. Hatuwezi kuwa na serikali ambayo huku juu wakisema chini hawatekelezi. Ukiwauliza, maana sisi ni wawakilishi wa wananchi, unauliza wanasema hayo yalisemwa huko, hatuna waraka. Mimi nilifika mahala mpaka baadhi ya watendaji wa serikali nikawauliza, hivi ingekuwa imepandishwa mngesubiri waraka? Lakini kwa sababu imeshushwa mnasubiri waraka. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri, unapofika mahala ukatoa maelekezo hapa ya kifedha katika nchi, na wewe ndio waziri wa fedha, toa waraka kwenda kwenye vyombo vyote vinavyohusika kusimamia utekelezaji. Leo hii najiuliza sasa, wale wanaoendelea kutozwa 10% mpaka sasa, serikali itawarudishia? Na nitakuomba utakapokuwa unafanya majumuisho hapa ueleze, maana nisije ukawa nikaonekana labda mimi nasema uongo, lakini ninachosema ni sahihi. Kodi ya hoteli levy ilishushwa kutoka 10% kuja 5%, lakini zipo halmashauri mpaka sasa zinaendelea kutoza 10%.
Asante Dr.
Muda wangu umeisha. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante.